Nichukue fursa hii kumshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mlele Bi Teresia Irafay na timu yake yote ya wakuu wa idara na watumishi wote kwa kuandaa programu hii ya The Royal Tour ambayo inawahusisha watumishi, wananchi wa kawaida, wadau mbalimbali, wakuu wa taasisi, lakini kubwa zaidi kushirikisha watoto wetu ambao ni watoto yatima katika hii Katavi The Royal Tour. Ni mfano mzuri unawaleta watumishi pamoja, tunakuwa wamoja, tunashirikiana, lakini pamoja na kushirikiana tunajifunza na kufahamiana vizuri. Kama alivyosema kwamba katika mambo kama haya yanaleta mambo mengi very positive, yanaongeza pia ari ya kazi. Mtu akitoka amezoea kukaa sehemu moja muda mrefu, lakini akitoka anakuwa na nafasi kubwa ya kujua kwamba leo nimetoka na mkurugenzi na changamoto mbili tatu, anaweza apata nafasi ya kuzungumza. Lakini akitoka na viongozi mbalimbali, na wakati pia akirudi ataongeza ari kubwa sana ya kazi. Tour hii isiwe ya mwanzo, ndio kwanza moto umewaka, tuliamshe ili tushirikiane na wadau, tushirikiane na wananchi wetu kuhakikisha kwamba kila mwaka tunapanga tarehe kama hizi, haswa kipindi ambacho kabla mvua zijanyesha, kabla hatujaenda kwenye msimu wa kilimo, basi watu kwenda kuenjoy. Lazima watu waenjoy ili wakirudi wanakuwa na nguvu nyingine ya kazi, na ili kuongeza tija ya kazi, lakini kuongeza tija ya mtu mmoja mmoja. Lakini pia kipato na pamoja na kuitangaza Katavi yetu, tunatoa fursa pia ya kuongeza kipato. Na kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais wetu amekuwa ndio balozi mkubwa na ndio amekuwa champion wa kuhakikisha kwamba anatangaza hifadhi zetu. Kama mnakumbuka kwamba tulikuwa na yeye The Royal Tour ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa na sisi tumeona kwamba tupite katika sehemu ambazo Mheshimiwa Rais amepita kuhakikisha kwamba tunaitumia sasa Katavi The Royal Tour ili tuweze kuitangaza na tupate wageni kutoka nje ya wilaya, lakini nje ya mkoa pia, lakini nje ya maeneo yetu, ili waje waione Katavi ilivyo, ili mbuga yetu ifunguke. Kwa hiyo sisi kwenda kule tunachangia pia pato letu la taifa. Kwa hiyo ni wasihi watumishi wa umma, ni wasihi wananchi wa Mlele kushiriki nasi katika safari hii, katika kazi hii ambayo tumeiandaa ya Katavi The Royal Tour, ili kuitangaza na kufahamu vivutio mbalimbali ambavyo vipo ndani ya wilaya yetu, lakini ndani ya hifadhi ya Katavi.
Na vile vile hili swala litaongeza mahusiano baina ya wananchi na watumishi wa umma, watumishi wa umma kwa watumishi wa umma, ni swala la socialization. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wote tujiunge hiyo tarehe 21 Jumamosi, ambapo kutakuwa na usafiri wa kwenda na kurudi, lakini vile vile kutakuwa na t-shirt, kutakuwa na zawadi mbalimbali, kutakuwa na bendi, burudani mbalimbali. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa Tanzania pamoja na wananchi wote wa wilaya ya Mlele tujiunge kwa pamoja ili tuweze kuongeza mashirikiano yetu pamoja na mahusiano.
Nipende kuwakaribisha wadau wote, watumishi wote wa halmashauri ya Mlele katika programu ambayo tumeiandaa ya The Katavi Royal Tour kwa lengo la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais pamoja na mawaziri katika kutangaza vivutio vya kitalii vilivyoko katika maeneo ambako tunaishi. Kwa hiyo moja ya eneo la utalii ni Katavi National Park ambako tutakwenda kutalii na kuona vivutio mbalimbali, wanyama mbalimbali ambao watatufanya tuweze kufurahi, kujifunza, lakini pia kuingiza pato la taifa. Na mpaka sasa watumishi na wadau zaidi ya 100 tayari tumesha confirm kwamba tutakwenda kutembelea siku ya tarehe 21 alfajiri. Tutatoka Mlele Inyonga na tutafika mapema sana, tuta enjoy, tutajifunza, naamini tutapokelewa vizuri na Katavi National Park wataalamu. Lakini pia tarehe 22 tour itaendelea, na niendelee tu kuwahamasisha watumishi waweze kushiriki katika tour hiyo. Pia napenda kumshukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Majid Mwanga, kwa ushirikiano wake mkubwa alioonyesha wakati wote wa maandalizi ya The Katavi Royal Tour.
Kwa kweli tunampongeza sisi kama watumishi wa halmashauri, anatupa ushirikiano mkubwa sana, na vile vile kamati ya usalama yote kwa pamoja tunawashukuru, kwa sababu bila ushirikiano huu naamini kwamba tusingeweza kufika tulikofika. Tuna t-shirt zetu ambazo ni hizi hapa, Katavi Royal Tour, ambazo tumefadhiliwa na Tanzania Commercial Bank pamoja na wafadhili wengine. Lakini kwa upekee kabisa nipende kuwajulisha wananchi kwamba tuna watoto yatima ambao tutakwenda nao zaidi ya 24 ambao wako katika kituo cha kulelea watoto yatima Koronzo, ambao halmashauri ya Mlele itashirikiana nao katika kuhakikisha wanajumuika pamoja na sisi katika kujifunza na kufurahi.
Tunaona kama siku yenyewe haifiki haraka, maana tuna hamu kweli ya kwenda huko. Tulikuwa tumeisubiria kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo siku tunaona kama haifiki upesi. Vibe la huko yani halipimiki, maana tushajiandaa siku nyingi na hivi ilikuwa inaahirishwa. Kwa hiyo sasa tumejipanga vizuri sana.
Pia kutakuwa na burudani kutoka kwa live band, na pia sisi kama CF Family, Baba Gwamaka Dark School tutakuwepo pale. Mambo ni mengi, muda unatosha.
Kimsingi kila atakayepata nafasi ya kuja kujumuika nasi tunakaribisha, twende tukafurahi, tukaone vivutio vyetu vya nchi.
Kwa sababu maandalizi mpaka sasa ni mazuri sana, tulipofikia ni pazuri sana. Kwa hiyo tunategemea kwamba Jumamosi watu tuta enjoy yani vile inavyotakiwa, kwa sababu wengi wanaamini kwamba utalii ni wale watu wa nje waje kutalii nchini kwetu, kitu ambacho si sawa.
Ni matumaini yetu kwamba tuta enjoy kutazama wanyama aina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na twiga mweupe, lakini vile vile kuna tembo, viboko na kadhalika. Kwa hiyo na hakika kabisa wafanyakazi na wananchi wa Mlele tuta enjoy.